Na leo afya yako inaharibika tu bila kujua. Kuna mtu ananielewa? Kumbe kuna watu ulishawaumiza. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina sana na Mungu atakutokea leo. Sasa mtu namna hii hahitaji kuwekewa mikono. Kuna kitu cha ndani unakijua kabisa, watu hawajawahi kukiona, ni Mungu anakuona na yeye. Toba ndio itakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wameumiza watu sana. Labda mwanamke ulikuwa na mtu wako, amekugharamia kila kitu, amekusomesha, amejua we ni mke wake, ukamtenda vibaya, akakutolea mahari kila kitu. Katika mahusiano akawa na wewe vizuri kabisa, lakini ukamtenda vibaya. Bwana Yesu asaidie sana. Na yeye alikugharamia kila kitu, ukaolewa na mtu mwingine, tangu umeolewa mimba zinatoka tu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Yaani hajawahi kupataga mtoto, lakini mtu wa namna hii ili afunguliwe ni lazima aombe toba kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. La sivyo utachosha watumishi wa Mungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu amekuajiri, amekuleta kwenye biashara yake, amekutoa na kijijini akakuweka katika ile biashara, ukamgeuza geuza, ukamdondosha, wewe ukainuka. Leo umemgeukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Umeparalyze. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaanza kusema kushindana na wachawi, kumbe kuna mtu uliwahi kumuumiza. Sasa ili upone namna hii, ni toba itakuokoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanalia nyuma yako, sio kila mtu atawekewa mikono atapata matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wengine walikutana na Yesu akawaambia, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Na mwingine akamwambia, hebu nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko yanasema wakati wakiwa njiani wakafanyaje? Wakatakasika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tuelewe kabisa tunahitaji toba kila itwapo leo zaidi ya maombi ya kukemea. Sema amina na utabarikiwa. Ili maombi yako ya kukemea na kumharibu mharibu yawe mwepesi, labda lazima uwe na moyo wa toba, wa kutubu kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Yesu ataimarisha afya yako. Yesu ataimarisha kazi yako. Yesu ataimarisha watoto wako ukitengeneza na yeye. Sema amina na utabarikiwa.